Ambako alikotoka zile ambazo nimezifuatilia, viongozi mkubwa mmoja nimwambia mchezaji amalizane na ile timu ambayo anacheza nayo, yani yeye amalizane nao, sijui umeelewa hapo?
Nafahamu. Nimekusoma.
Yani mchezaji yeye mwenyewe amalizane na kule, alafu huku milango iko wazi.
Kitu kingine.
Hivi Ambangile, kwa ufupi tu, wakala na mchezaji nani ana nguvu?
Mchezaji wewe, mimi si nimekuajiri wewe, kama wewe wakala, mimi si nimekuajiri.
Mchezaji, yes. Lakini wakala sasa, mimi na demand, kuna mpunga mrefu hapa.
Ah, kwani hiyo hela wewe hiyo hela utaipata mimi bila kucheza?
Sasa hela ndefu nakwambia hawezi kuipata.
Utaipata mimi bila kucheza? Sasa
Yaani kiduniani mchezaji ana nguvu kuliko wakala. Ila sisi huku lakini sisi huku wachezaji wetu wengi wanakuwa chini ya wakala.
Ah, mchezaji ni bosi.
Wakala na anaamua anachokitaka. Ndio tatizo kwa Tanzania wachezaji ambao nimewaona wengi, kwa sababu anaweza kuwa na mahaba sehemu fulani, lakini akaambiwa nenda huku na akaenda.
Okay.
Kwa hiyo kwa situation kama hiyo mchezaji ana nguvu, kwa sababu mchezaji ndo anamlipa wakala na anamlipa kivipi? Sio mshahara, au leta deal, kamishini yako ipo, utachukua pasenti yako utaondoka. Kwa hiyo na kitu kingine
Itatosha
hii ya
ya moto hiyo.
hii ya moto eh?
moto wanalambalamba kule, kuna mtu amekalia kiti kale.
Alafu nitafuta bwana mwandishi mmoja kutoka Kenya kule, Collins, ili kutupasha habari hizi za Uchebe. Je, anatua Bongo hapa? Kaniambia bwana, nalifuatilia hilo.
Anarudi Bongo Uchebe.
Sasa Uchebe si unajua naye mambo yake.
Kwa kama Uchebe anarudi Bongo, maana yake kuna mmoja anaondoka Bongo.
Bwana, asante sana George Magila, asante sana Anwar Binde. Mimi ni Paul Mkai Mkale wa Dimba, lakini ambaye amesimama kule YouTube channel. Asante sana.